Naam, katika kipindi chako cha Amka na Magazeti, kipindi chako cha Amka na Magazeti leo ikiwa ni Julai tarehe 11 siku ya Jumanne kabisa mwaka ni 2023, katika kipindi chako cha Amka na Magazeti leo hii katika kukujuza vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania, na anza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako pendwa kabisa, ndugu mpenzi mtazamaji, si jingine bali ni gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi tukilitizama hapo katika habari picha kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba kesi ya kina Mdee, shahidi adai kulikuwa na dalili za rushwa katika kikao cha Chadema. Okay, hiyo ni kesi ya kina Mdee, shahidi adai kulikuwa na dalili za rushwa kwenye kikao cha Chadema. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, katika simulizi kijana aliyeoa wake watatu kwa mpigo kule Katavi. Hiyo ni katika simulizi, utapata taarifa katika ukurasa wa 3, kijana ambaye alioa wake watatu kwa mpigo kule Katavi. Okay, katika afya, mkakati mpya wasukwa kuboresha chuo cha Mloganzila. Okay, naam, hiyo ni katika afya, kuna mkakati kuboreshwa kuhusu chuo cha kuboresha chuo cha Mloganzila. Hapa nasema kwamba Samia ataja fursa kwa wahitimu JKT, au Samia ataja fursa kwa wahitimu JKT. Hivyo wakati vijana wanaopitia mafunzo ya JKT wakipewa nafasi kubwa za ajira kwenye majeshi, Rais Samia amefungua milango zaidi kwa wahitimu zaidi ya milioni 5,200 kupewa nafasi katika mpango wa BBT. Okay, naam, inapendeza. Huko nako Profesa Hosea asema kuna udhaifu vita ya rushwa. Aha, okay, hiyo ni Profesa Hosea asema kuna udhaifu katika vita ya rushwa. Huko nako huduma za fedha za paa sarafu mtandaoni mtihani. Okay, huduma za fedha za paa sarafu huduma za fedha za paa sarafu mtandaoni nao imekuwa ni mtihani. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi. Uhuru ukweli daima, katika kurasa zake za mbele tukilinyumbua hapa kwenye habari kuu na tujuza kwamba Ridhiwani akemea watumishi wanaofanya fitina na majungu. Okay, huyo ni naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora, Ridhiwani Kikwete. Okay, ameweza kukemea watumishi wanaofanya fitina na majungu. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Hapa inasema kwamba 60 miaka ambayo Jeshi la Kujenga Taifa limefikisha tangu lilipoanzishwa Julai 1963. Hivyo Rais Dr. Samia ahidi makubwa zaidi huko JKT. Naam, napendeza. Naam, Kardinali Rugambwa naye amuibua Askofu Kilaini, amuibua Askofu Kiulaini. Okay, huyo ni Kardinali Rugambwa amuibua Askofu Kiulaini. Hiyo ni baada ya kutawala na Papa Francis siku ya jana. Kunako Simba Chawene ataka nguvu kukabili rushwa. Huyo ni Simba Chawene ataka nguvu kuweza kukabili rushwa. Naam, Uhuru ukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa ni hapa inatujuza kwamba milioni 100 thamani ya vifaa alivyokabidhiwa Dr. Pindi Chana jana. Okay, hizo ni Dr. milioni 100 thamani ya vifaa alivyokabidhiwa Dr. Pindi Chana siku ya jana. Okay, naam. Hapa anasema kwamba Rais Samia apania makubwa sekta ya michezo hapa nchini. Huku nako Simba Uturuki hii leo. Okay, naam. Tuchele gazeti mezani katika gazeti lako la Habari Leo Afrika Mashariki, katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Waziri Ummy asema punguzeni semina muhudumie wananchi.
Okay, na taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Hakuna kwa JKT kubeba kilimo biashara kwa vijana, hivyo Samia asema ni kuwawezesha kujiajiri, ataka mikakati kuboresha kambi, hivyo asema JKT itawezeshwa, afurahia vijana wanaojiunga kuongezeka. Okay, naam, inapendeza. Kwenye mahojiano maalum Simba Kalia ataka uhuru umoja ulindwe. Okay, hiyo ni katika mahojiano. Taifa pia kiundani zaidi kwa wapenzi wa gazeti la Habari Leo utaipata katika ukurasa wa 4. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba ukimya usajili Yanga wa muibua Herisi. Okay, hukunako China ya mwaga vifaa vya michezo serikalini. Okay, na kunako Simba kufunga usajili wake kule nchini Uturuki. Naam, okay, Majira gazeti huru la kila siku kwenye kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba watu zaidi ya 50 wafariki kwa kipindupindu Afrika ya Kusini. Okay, hukunako mwalimu anadaiwa kumbaka mwanafunzi afutiwa dhamana. Okay, taarifa pia kiundani zaidi tuipata katika ukurasa wa 3. Kuna kwa sababu watoto kuzaliwa na jinsia mbili zatajwa. Hiyo ni baada ya changamoto ya mpangilio mibaya ya homoni pamoja na vinasaba kutoka kwa wazazi wa watoto. Okay, sababu watoto kuzaliwa na jinsia mbili zatajwa. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, na Majira tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Yanga yaramba milioni 405 za spoti pesa. Okay, huku nako Simba kukwea pipa leo kwenda kule nchini Uturuki. Okay, Uhuru gazeti lako hili ndo nalo hapa Jamhuri. Okay, kumrazi hili Jamhuri nalo katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba waziri mkuu atapeliwa ofisa wa ubalozi aingia mitini na shilingi milioni 147 za ng'ombe wa sadaka ya Eid. Hivyo wananchi Ruangwa Vingunguti wasubiri kitoweo cha sikukuu bila mafanikio. Okay, naam. Kwa taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2, waziri mkuu atapeliwa. Okay, naam. Hapa anasema kwamba kinachopambaniwa bandari ni shilingi trilioni 2.7. Hivyo wakubwa wamejijengea mfumo inayohakikisha dola 1200 kila kontena, hivyo wanapambana mlija usikatwe. DP World kupewa mkataba kama wa TICTS. Hivyo kampuni za familia kuvuna milioni 400 kila mwezi zinalinda ICD zifungwe. Hivyo mabomba kute kontena kusafirishwa kwa dola 1300 Dar es Salaam ni dola 3500. Okay, hicho ni kinachopambaniwa bandarini ni shilingi trilioni 2.7. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Uhuru tukiza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba nyota wa kigeni sawa ila nini? Hawa ni nyota wa kigeni wanasema ni sawa ila sawa nini? Ukizama ndani katika gazeti la Uhuru upande wa michezo na burudani utapata taarifa kiundani zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele nalo inatujuza kwamba TRA yani kama sharti ya kulipwa fidia ajali za daladala. Okay, kuna mfumo mpya wa kuzibadili rangi za taa barabarani waja. Okay, huo ni mfumo mpya wa kuzibadili rangi za taa barabarani waja. Okay, naam. Huku nako kesi ya kina Mdee kulikuwa na mazingira ya rushwa Chadema. Okay, ni vipi imekuwaje? Taarifa pia kiundani zaidi utapata kurasa wa 3. Okay, kunako afunga ndoa na wanawake watatu kwa mpigo ndani ya siku moja. Katika habari picha kama ulivyomuona, huyo ni bwana harusi na wake zake watatu katika habari picha, huyo ni bwana Hussein. Okay, naam.
Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Bayern yaweka dau la pili kumng'oa Kane, huku nako Simba yataja watatu wapya kusajiliwa, bila kusahau Dar es Salaam Yanga African kuja na mshindo mkuu, SportPesa yaijaza milioni 405 ya washusha presha mashabiki ikisema sasa watarajie nini? Ukizama ndani gazeti lako la Nipashe upande wa michezo na burudani utapata taarifa kiundani zaidi. Wa Machinga sauti ya wanyonge, Jumanne ya leo tarehe 11 mwaka 2023, katika kurasa zake za mbele tukinyumbua hapa, inaanza kwa kutujuza kwamba maonesho miaka 60 JKT usipime, gwaride kazi za JKT za mkosha Rais Samia, asema jeshi hilo linatengeneza ajira na kuwezesha vijana nchini kujitegemea, hivyo ahidi kuifanya ya kisasa zaidi, ataka uzalendo kutoka moyoni. Okay, kama unavyoona hapo katika habari picha, ndio ni Rais Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan. Huku gazeti la Machinga tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, si mwingine huyo ni Mayele, amesema anatamani kubaki Yanga na waachia viongozi. Okay, naye George Mpole anukia Dar es Salaam Yanga African akutana na mabosi kuyajenga. Okay, nam huku nako huyo ni Zimbwe Tshabalala naye anogeza mkataba Simba Sports Club. Huyo ni Tshabalala naye aongeza mkataba Simba Sports Club. Huyo ni Hussein huyo. Okay, nam Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele, nao linaanza kwa kutujuza kwamba Gamondi asema boli litapigwa sawa, Harris asema vyuma vinakuja. Okay, na bila kusahau mechi ya kirafiki leo Jumanne ni Cambridge versus Tottenham ambao mtana utapigwa saa 2 kamili usiku. Okay, na huku nako Simba wanasemaje? Mmesikia, lakini Maron awapa kiburi Simba, timu ya ifuata Hull City kule Ulaya. Okay, naam, kunako United mpya, ngoja tuone Timba aleta utamu Arsenali. Okay, hiyo ni gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Basi na ndio magazeti tunakuletea siku hii ya leo ikiwa tarehe 11 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2023. Unapenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.